Nitakuwa katika watu wa peponi? Akaambiwa ndio. Akasema basi nitaanza leo utekelezaji umuhimu wa fardhi. Sasa akaambiwa ndio. Je, ukiongeza na sunna na vinginevyo itakuwaje? Au sivyo? Jitahidi asubuhi usikose, adhuhuri usikose, lasri usikose, maghribi na isha usikose. Mungu atakupa mapenzi yake. Swala hizi tu. Alafu ulimi huu tulieleza sharti ya kwanza ya mtu kusengenya, sijui nilieleza hapa, sijui ni wapi. Sharti ya kwanza ya mtu kusengenya ni huyo msengenyaji kujiona yeye ni bora kuliko anayemsengenya. Ni hivyo tu. Unaposengenya mwenzako, maana yake ni kwamba wewe unajiona ni bora kuliko huyo unayefanya nini, unayemsema. Hiyo ndio shida inayopatikana. Sasa ni nani mbora? Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hiyo ndio shida inapopatikana. Alama ya kwanza ya mtu kupendwa, ukitaka ujue Mungu anakupenda, alama ya kwanza ni at-tawfiqu lil a'mali saliha, ni mtu kupewa taufiki ya matendo mema. Ukijikuta umepewa taufiki ya kutenda matendo mema, ufanye ibada, unafanya hiki asubuhi mapema, kwa sababu kuna zile rakaa mbili zinazopatikana kabla ya subuhi. Kuna rakaa mbili kabla ya subuhi, zile rakaa mbili zile anazielezea kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani ya nini, ya dunia. Rakaa zile mbili za kabla ya subuhi zile ni bora kuliko dunia na vilivyo katika dunia. Sasa ukijiona wewe saa 10 hivi ukishaamka kula daku, au 11 hivi kasoro ukishaamka ukawa unakimbilia katika ibada zile, basi jua wewe unapendwa na Mungu. Lakini ukijiona umeamka mzito, hutaki kukimbilia ibada, hapana, hakuna ishara hapa ya kupendwa na Mungu. Kimbilia zile ibada. Ukijiona hivi sala za usiku, ukajiona unakimbilia katika ibadati za usiku, unakimbilia kwenda kujidhalilisha kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ni moja katika alama ya kuonyesha wewe unapendwa na nani? Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jamani, Mungu atujalie jamani, katika alama hiyo ni ya kwanza. Na ushahidi ni upi? Ushahidi ni hadithi ya Nabii Muhammad, idha arada Allahu bi'abdin khaira ista'malahu, Mungu akimpendelea mja wake kheri, ista'malahu, anamfanyisha kazi. Maswahaba wakauliza hapa, akaulizwa Nabii Muhammad, kaifa yasta'milu, kumfanyia kazi ndio vipi? Yaani mtu kumfanyisha kazi ndio vipi? Akasema yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi, Mungu anamwezesha anafanya matendo mema kabla ya kufa. Hadithi imepokewa na al-Imamu Ahmad katika musnadi wake. Kwa hiyo Mungu anakupa istimal, unakimbilia mambo ya kheri. Ukilisikia jambo la kheri unakimbilia, ukilisikia jambo la nini unakimbilia. Jamani, pale kuna namna hiyo unakimbilia. Basi hiyo ni alama ya kwanza kwamba Mungu anatupenda. Alama ya pili, mahabbatu nasi salihina lahu, watu wema kukupenda. Alama ya pili, watu wema kukupenda. Unakuta unapigiwa simu na watu wa kheri, watu wa kheri wanakutaka, bwana, habari ya huko bwana, salama na hivi na nini. Watu wa kheri wanakukimbilia. Hiyo ni alama mojawapo ya mtu kupendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mungu atujalie watu wa kheri watupende. Nne, tatu ni attaqwa wal ibtiadu anil maasi. Macho haya, macho tulionayo haya, ukipendwa na Mungu basi Mungu anakuepusha macho yako na vitu vya ovyo. Vitu vya ovyo. Ukitaka kitu cha ovyo kimepita, basi Mungu anakuepusha na maasi. Unafanyaje? Wewe mwenyewe yani unaona kinyaa kufanyaje?
Lakini kama anapita hapa, tulitaja mapambo kama pambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapita mwanamke hapa au kitu cha kidunia kinapita hapa, basi wewe unafuatilizia macho. Mungu hayuko na wewe karibu, hayuko. Ukipita mziki hapa ukajisikia vibaya katika masikio yako, Mungu anakupenda. Lakini utapita mziki na wewe utaanza kutikisa mguu kidogo kidogo, mziki unapita na wewe unafanya nini? Unafuatilia kidogo kidogo. Hayupo Mwenyezi Mungu na wewe. Mwisho ni mtu kupewa taufiki ya toba na tohara. Hii ni ya mwisho, japo ziko alama zingine. Ni mtu ya kupewa taufiki ya toba. Kama ulifanya maasia, basi ukawa unatubia na tahara, kwa sababu nakumbuka hadithi inasema tahara ni nusu ya, ni sehemu ya imani. Na Mungu anasema katika Suratul Baqara aya 222, inna Allaha yuhibbu tawabina, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ukishapendwa na Mungu upendi kukaa bila udhu kila wakati. Kwa mfano ukijisikia kwenda uani, basi huwezi kuondoka ukajisaidia ukaondoka, lazima kwanza utatia nini? Utatia udhu. Hiyo ndio alama katika alama hizo. Kwa hiyo fa innama, hakika si vingine, yasarnahu, tumeirahisisha Qur'ani, bilisanika, kwenye ulimi wako wewe Nabii Muhammad, litubashira bihil muttaqin, ili uwabashirie kwa Qur'ani hiyo wacha Mungu, kwa maana hao wanaopendwa na Mungu uwape bishara njema, watundhira bihi, na uonye, uwaonye kwa kupitia Qur'ani, qauman ludda, watu makaidi, watu ambao ni watu wabaya, uwaonye. Haya ni maneno ukiyaona kama yalivyo, kumbashiria mtu kheri hamna shida, lakini kwenda kumkataza mtu kitu alichozoea sio kitu rahisi. Tumekataza watu sisi watu sana sana, na mpaka watu wengine wakaona jisikia vibaya katika mambo ya michezo haya, mambo ya michezo haya, madhumna dhumna haya, au sivyo, manini manini haya, tumekataza watu sana. Jamani, fanyeni utaratibu, mjikite zaidi katika mambo ya kimungu, au sivyo? Litundhira bihi, ili uonye kupitia Qur'ani, watundhira, uonye bihi kupitia Qur'ani, qauma ludda, watu makaidi, watu waovu. Na ubaya zaidi, si ajabu ukapata, si ajabu ukawapata wapinzani pia na wao kulingania. Unawaambia usifanye, mtu mwingine anasema fanya, inaongeza akili hiyo. Au unasemaje? Unawaambia yani acheni habari hizo, lakini mtu mwingine anakwambia fanya fanya fanya. Mtu mwingine anasema fanya, inaongeza akili hiyo. Au unasemaje? Unawaambia yani acheni habari hizo, lakini mtu mwingine anakwambia fanya fanya fanya. Kama siku moja namsikia mmoja katika mashekhe anasema mpira halali kabisa. Siku moja nisikia hivi, yaani anataka kutoa mawaidha kuwafurahisha wale anaowaambia, ili mtu aonekane ni fasaha, mtu aonekane ni fasaha, mtu aonekane anaweza kusema. Hapana, unaelewa vizuri kwamba kuna kitabu kinaeleza mpira ni nini na kuna vitabu vinaeleza mpira ni haramu, na ile ni laib labu, ile jinsi inavyoonekana na utaratibu wake na mambo yake. Watu wanaingia kwenye mipira saa 5, saa 4, watu wanacheza saa 10, adhuhuri haiswaliwi, la asri haifanyi, haiswaliwi. Sasa unaweza kusema mpira ni kitu kingine na yatokanayo na mpira ni kitu kingine. Hapana, kwamba supu ya nguruwe sawa, lakini nguruwe mwenyewe nyama yake haramu, kitu ambacho sijui dunia imefikia wapi, mimi sielewi.
Utaona kabisa hivi watu kabisa, au sivyo? Utaona kabisa hivi watu kama ni saa 10 hivi hakuna watu msikitini, hakuna watu msikitini, au sio kweli? Asemeni kama anasema sivyo. Kama ni mpira na ni tarawehe, utawapata kina nani kwenye tarawehe? Na kwa hiyo na madrafti nayo yameshaanza kupata watetezi na wanaelezwa madrafti nayo matetezi nao wanaeleza haya, mampira nayo tayari watu hapo wanatetea, sijui nini watu wanatetea namna hiyo. Au mambo haya hayaonekani? Litundhira au watundhira, tumeelewana vizuri? Maanake katika tafsiri litundhira, aya imesema watundhira, na ufanye nini? Na uwaonye. Tukhawifu bihi, kupitia Qur'ani, qauman ludda. Sasa hicho kinachoonywa nkipi? Ni zinaa peke yake? Na kwenye mipira hivi kabisa, mwanamke hapa, mwanamume hivi hivi, au sivyo? Hivyo umekaa hapo namna hiyo, alafu nawaambia watu haya, jamani, ruhusa fanyeni. Tujiandae mambo ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitoe mawaidha kukufurahisheni. Hapana kutoa mawaidha kufurahisha watu, toa mawaidha kuhofisha watu yale yanayofaa kuhofishwa, yale ya kheri tuwabashirie mambo ya kheri, kupata rahma za Allah, kupata pepo, kupata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na huko tunakokwenda huko, dunia inakozidi kwenda huko, matatizo ni makubwa sana. Sasa hivi kuna kitu kimeingia kubeti. Na hamjajua kuna kitu kimeingia kubeti. Kubeti si kule nini? Si katika aina ya kamari eh? Aina ya kamari kwamba tuna nini namna hiyo. Utakuta imebadilika kubeti, imekuwa mkeka. Mkeka ni kitu kinachotumika mtu kusalia. Kubeti sasa imekuwa ni mkeka sasa. Tuone mkeka wa nani utachanika, sijui mkeka wa nani utafanya nini. Mambo ya ovyo ovyo kabisa. Dunia imefika pabaya kabisa. Si ajabu na huu mkeka ukaja ukapata nao mashekhe wa watundhira bihi qauman ludda. Qauman ludda. Lud ni yule mtu ambaye tusemaje, labda manake kama ni kitu hata kikichemshwa sijui kama kitatoa mafuta hata kidogo. Yaani ni yule mtu ambaye yani hakuelewi unachosema. Kama yale majisanadidi Quraish yale yalivyokuwa yale, au sivyo? Ukizungumza yale hayakuelewi, ndio mwanzo inakufanyia istihza. Ndio qauman ludda, watu ambao hawataki sheria za Mungu, watu ambao wanakengeuka katika sheria za Mungu. Namna hiyo. Umesemaje? Nilikuta shekhe mmoja anahalalisha mirungi. Shekhe mmoja anahalalisha mirungi. Kuta hiyo. Anasema hii haina shida hii. Hii haina shida kabisa hii. Haijasema Qur'ani wala kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli katika vitabu vya sheria hakuna vinavyoeleza ule mdude ni mbaya. Eh? Avipo? Vipo. Tunakokwenda Waislamu, naelezea, sina maana ya kwamba naeleza kwamba mashehe hawafikishi sawasawa. Ninachoeleza ni wale ambao wanaojaribu kutetea vitu visivyofaa kufanya nini? Kutetewa. Usije ukapotosha maneno. Huyu bwana anaponda mashehe wenzake, huyu bwana hapana, sio kweli. Naeleza dunia ilipofika. Tunaeleza watundhira bihi qauman Harusi za sasa hivi si mnaziona? Harusi hizi za sasa hivi si mnaziona? Shekhe, si mnaziona harusi za sasa hivi? Watoka watu alikokaa bibi harusi wamejazana wanawake tele mle. Shekhe naye na daftari lake anaenda naye na msururu wa watu. Tahamaki wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kujazana chumba kimoja, wanaume na nani na wanawake, katika kunakuwa na ikhtilatu pale. Waambie watoke, au sivyo? Ili wewe ufanye jambo lako kwa ufanisi, wale wake za watu na waume za watu, na sio mahram. Na mtu anaona jambo linaharibiwa, kwa nini kuona jambo linaharibiwa usiseme? Ukiona jambo linaharibiwa sema, hiyo ndio dawa. Ndio, hapana, watu wafanye nini? Watu watoke. Kama kuna jambo la kufanya basi, tumeelewana. Kama kuna jambo la kufanya basi aulizwe yule na hivi na nini basi, na ikiwezekana kama atakuwepo na walii wake, au sivyo, kulithibitisha jambo. Kuna maswali ya kuuliza mtu, uliwahi kuolewa wewe? Ndio. Huko ulikolewa ulipewa talaka? Ndio. Uthibitisho wa talaka hizo ziko vipi? Au sivyo? Na wewe walii unajua taarifa hizo? Ndio au hapana, au vinginevyo. Twajaribu kueleza watu walivyo na ukaidi katika baadhi ya mambo, ndio tunachotaka kueleza hapa katika maeneo tofauti tofauti. Na mnapoona katika jamii mambo hayaendi sawa, semeni hili halijaenda. Sio sami'na wa ata'na, unatia hata vitu vya ovyo. Sami'na wa ata'na, vitu vya ovyo kabisa. Wa kama ahlakna, ni wengi tuliowaangamiza. Subhanallah, ni wengi tuliowaangamiza huko, wengi tuliowaangamiza. Kablahum, kabla yao hawa wanaofanya kiburi hawa kina Abu Jahali, kina nani kina nani, wengi tuliowaangamiza. Min qarnin, katika nyumati mbalimbali zilizopita, karne mbalimbali zilizopita. Tuwaulize labda, hal tuhisu bimaana yatajidu, je, unakuta minhum, katika hao walioangamizwa, min ahadin, yeyote, au tasma'u lahum, au unasikia kwao rikza, sauti yoyote hata ya mbali. Ndio rikza, rikza, sauti ya mbali. Hivi hapa mlipo kuna mtu akienda Maka leo atamkuta Abu Jahali? Yupo? Hakuna. Je, kuna mtu akienda Misri leo atamkuta Firauni yupo katika mamlaka yake, au Firauni yupo hai? Yupo. Utakuta ligofu tu pale, utakuta na kule alivyo Mwenyezi Mungu alivyoahidi kwamba hatooza mpaka watu, au sivyo? Utakuta tu hana kama gogo. Au ukienda makaburini, ukifika pale makaburini, ukifika pale utasikia sauti za walio makaburini, wamenyamaza wote, wote wameshakuwa katika hali ambayo ukifika makaburini pale kila aina ya watu utawakuta. Watu waliochezea dunia utawakuta. Tumeelewana vizuri? Watu waliofanya vizuri katika dunia wapo, watu walio kimya kabisa pale. Ukitaka kujua Mungu ni muweza, nenda tuwe tunafanya ziara kila wiki, kila siku, kila unapopata nafasi kufanya ziara makaburini, ndio utaona watu walikuwa na mali, majumba, vitu gani vitu gani, watu wanamiliki mandege, watu wanamiliki sijui manini, hamna jambo, hakuna jambo. Sasa Mwenyezi Mungu atuuliza, hal tuhissu minhum, je, unawakuta katika min ahadin, yeyote utamkuta? Au tasma, au unaweza ukasikia lahum, kwao rikza, sauti hata ya mbali unaweza ukaisikia sauti. Huwezi kusikia sauti hata ya mbali, kimya, watu wote kimya. Sasa katika yale majumba yale makaburi, na jana nilisema kama ni kufa hakuna dua ya kutokufa. Jana nimesema Tusidanganywe kwamba mtu akwambia nitakupa dua ya kutokufa. Hiyo dua haipo. Kufa tutakufa, isipokuwa tujitahidi tuombe taufiki kwa Allah subhanahu katika uhai wetu tulionao, tumridhishe Mungu ili Mungu atupende. Akishatupenda basi kitakachofuatia baada ya hapo tutapata ile radhi yake kwa kutamka shahada wakati wa kuondoka katika ulimwengu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Utapata shahada. Ukishapata shahada tayari mambo yako yanakuwa yako vizuri. Jitahidi siku ile wewe unaondoka katika ulimwengu, watu wanalia, wewe unacheka. Jitahidi sana, tujitahidi katika hilo, na tutaondoka moja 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 hapa tutaondoka. Na tukimalizia darasa yetu ya leo ni kama nilivyosema jana kwamba Mungu anavuna, Mungu anavuna watu, kwa maana ya kwamba anachukua mwaka huu hapa tulipo hapa kuufikisha mwaka kesho tarehe kama hizi, hapo katikati hapo huwezi kujua. Tukifika tukaja tukakaa hivi, alhamdulillah. Lakini si ajabu atavuna, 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 atavuna pale, atavuna, atavuna pale, atavuna pale, namna jamaa unalala tu namna hii, kesho inna lillahi wa kam min raihin fina sahih na'athu nu'atuhu qabla sabahi. Ni wangapi katika sisi waliochelewa na jua wakiwa ni wazima sana, sahihi fa'il mzima sana, lakini kabla ya alfajiri unasikia maspika huko, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wanasikia nini tena, fulani ibn fulani, watu badala kusema inna lillahi wa inna ilaihi, nini huyu? Hilo jua kuchwa salama ni kumshukuru Mungu. Au kuna mtu anasema mimi na hakika subutu. Wewe huyo huyo Mungu anasema ngoja wewe ambao una kiherehere, ngoja. Tumemaliza sura yetu, Surat Maryam. Mwenyezi Mungu atupe kheri, Mwenyezi Mungu atupe salama, na insha Allah subhanahu wa ta'ala kesho.